السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين.
Kaa sawa. Kama utakaa sawa.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الذي أرسله الله هاديا وداعيا ومبشرا ونذيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم أما بعد، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، ni fursa nyingine tunaendelea kuutumia wakati wetu vyema kwa kuyafanya yale ambayo yanatukurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Hakika dakika iliyopita katika maisha ya Muislamu, ile hali hajaitumia dakika hiyo kwa jambo ambalo linamkurubisha kwa muumba wake wa huwa Allah, hiyo dakika ahisabu kwake ni hasara. Yamesemwa yaliyosemwa katika kutuhimiza kufanya kheri, na mimi niendeleze yale ambayo Sheikh Yaqub ameyasema. Mtakacho kizungumzia ni muhbitatul a'mal, mambo yanayoporomosha thawabu za matendo tunayoyafanya. Hakika Muislam ni mtu mwenye hirsi na pupa katika kufanya kheri, akiwa na matarajio ya kupata malipo mbele ya Allah Azza wa Jalla. Lakini kwenye kufanya kheri huko kuna mambo mengine tunayafanya, kuna maneno mengine tunayasema yanakwenda kuporomosha thawabu za kheri tulizozifanya, na mara nyingine bila ya kujua. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tahadhari kwamba lipi nikilisema litakwenda kuniharibia thawabu zangu, lipi nikilifanya litakwenda kuniporomoshea ujira wangu na malipo yangu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, kuna watu na wajua watakuja siku ya Kiyama, ile hali katika hii dunia walifanya matendo yaliyo na thawabu mithili ya milima katika ukubwa, lakini siku ya Kiyama thawabu zote hizo zitapeperushwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengine waliyafanya yakaporomosha thawabu za kheri walizozifanya. Kwa kadri ya muda utakavyoruhusu, nitataja baadhi ya mambo, maana muda tayari umesha taraddad. Jambo la kwanza katika mambo ambayo tunatakiwa tuyatahadhari mno, maana yanakwenda kuporomosha thawabu zetu za kheri tulizozifanya, arriddatu bilkufri washirki, ni mtu kuritadi, Muislamu kutoka kwenye Uislamu wake, ima kwa kuingia kwenye kufuru moja kwa moja au kwa kufanya ushirikina. Ushirikina ni kufanya jambo ambalo hasa wa kufanyiwa ni Allah, lakini mtu akamfanyia asiyekuwa Allah, huyo ni mshirikina. Maana amelichukua jambo ambalo ni maalum kwa ajili ya Allah akamshirikisha asiyekuwa Allah katika hilo jambo.
Allah hajawa maskini dhaifu asiye na nguvu mpaka ahitajie kushirikishwa na yoyote katika viumbe vyake kwenye lolote. Allah hana haja hiyo. Ndio maana amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fima yarwihi an rabbih ta'ala, Allah anasema ana aghna shurakai ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi ni mkwasi, nimejitosheleza, simuhitaji yoyote ashirikishwe nami. Atakayefanya lolote ambalo lilafanywa kwa ajili yangu lakini akanishirikisha na mwingine, nitamuacha yeye na huyo aliyenishirikisha naye, mimi sitahusika kwenye hilo. Kama malipo sitalipa na kama thawabu sitatoa. Al-kufru wa shirk, ukafiri na ushirikina ni katika vitu ambavyo hata kama mtu alikuwa na khairi kiasi gani katika hii dunia, hata kama mtu alifanya mema kiasi gani, lakini madamu atakufa na kufur, madamu atakufa na ushirikina, huyo hana lolote, hana chochote mbele ya Allah Azza wa Jalla. Hata kama alifanya khairi, thawabu zake zitabatilishwa. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Huenda tumemsikia bwana mmoja wa zamani, zama za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali kabla ya kutumilizwa kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, rajulun yusamma Abdullah ibn Jud'an. Kuna mtu alikuwa anaitwa Abdullah ibn Jud'an zama hizo. Amepokea alimamu Muslim fi sahihi min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Alimamu Muslim anasimulia katika sahihi yake hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, qalat, alisema Bi Aisha kumwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, Ibn Jud'an kana fil jahiliyati yasilu ar-rahim wa yut'imu al-miskin. Ya Rasul Allah, Ibn Jud'an huyu ambaye ni Abdullah ibn Jud'an, kana fil jahiliya, alikuwa zama hizo za ujahili kabla ya bi'tha ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yasilu rahim, alikuwa ni mtu ambaye anawajali nduguze na ni jambo jema katika Uislamu. Wa yut'imu almiskina, na anawalisha maskini, alikuwa anafanya kheri. Fahal dhalika nafi'uhu, je, hizi kheri alizokuwa anazifanya zitamnufaisha siku ya Kiyama? Abdullah ibn Jud'an alikuwa ni mtu mwenye roho safi. Anaeleza al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema qala al-ulama'u, wamesema wasomi, wa kana Ibn Jud'an, na alikuwa huyu Ibn Jud'an kathira al-it'am, ni mwingi wa kulisha watu wasiojiweza. Wa kana lahu jafna yurqa ilaiha bisullamin, na alikuwa anajisufuria lake kubwa, kila siku linapikwa chakula kwa ajili ya wageni. Ili uweze kuchota chakula kwa ukubwa wa sufuria ni lazima upande kwa ngazi. Sufuria ya maana, simtenki hiyo, sio sufuria tena, kisima. Kwa hiyo Bi Aisha anamuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, huyu bwana alikuwa anafanya khairi 1 2 3 4 5, siku ya kiyama atanufaika kwa khairi hizi alizokuwa anazifanya? Akasema alayhi salatu wassalam, la yanfa'uhu li'annahu lam yaqul marra rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Khairi alizokuwa anazifanya madamu ameshafariki hazitamnufaisha lolote siku ya kiyama. Kwa nini? Kwa sababu hata siku moja hajawahi kumwambia Allah, ya Allah, nisamehe madhambi yangu siku ya malipo na siku ya kuhesabiwa. Maana yake hajawahi kumwamini Allah inavyotakiwa, hajawahi kuiamini siku ya mwisho, hajawahi kuwa Muislamu. Hatari jamani.
Huenda unapambana kufanya kheri, lakini kama huna la ilaha illa Allah, siku ya kiyama pangu pakavu tia mchuzi. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Yoyote atakayekataa iman ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah faqad habita amaluhu, huyo matendo yake mazuri yameporomoka, hatapata thawabu na malipo siku ya kiyama. Mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na ukamilifu wake katika iman, pamoja na ukamilifu wake katika uchamungu, pamoja na ukamilifu wake katika tauhid, lakini Allah akamuonya na swala la ushirikina ambao unamtoa Muislamu katika Uislamu. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ashakirin. Hakika tumekuletea ufunuo, tumekuletea wahi ewe Muhammad, kama utamshirikisha Allah azza wa jalla tutabatilisha thawabu za matendo yako na utakuwa miongoni mwa wale waliokula hasara. Bali llaha fa'bud, ili ubaki salama, muabudu Allah azza wa jalla pekee, wa kum minashakirin, na kuwa miongoni mwa wale wenye shukrani. Leo jamani, pakitajwa ushirikina ametajwa Muislamu. Pakitajwa kwenda kwa mganga wa kienyeji kutazamiwa, kupigiwa ramli, kugangwa, ametajwa Muislamu. Mabango tunayoona mitaani yanayowatangaza waganga wa kienyeji, mganga mtaalamu kutoka visiwani, Makame Haji Tausi, anatibu nuksi, anakuletea utajiri, anatiba yalimbwata. Wote ndio kina sisi hawa. Mganga wa kienyeji Muhammadaini, mganga wa kienyeji Sheikh Bwata, mganga wa kienyeji Sheikh Jumaa, na wengine kwa kutokuona haya anaandika kabisa bango shekhe. Yeye ni mganga mpiga ramli alafu eti shekhe. Sasa mwenye kilinge Muislamu na wanaoenda kugangwa pia Waislamu. Kina mama mtaniwia radhi, lakini nyinyi ndo mmezidi kupigana vikumbo kwa waganga wa kienyeji. Mtu ana kibiashara tu cha kuuza nyanya, mtaji wake 15,000, enda roga. We 15,000 pia waroga? Haina maana ikiwa ni milioni 15 kuroga halali, lakini mbona madhambi mengine ya kujitakia jamani? Haya, mtaji wa 15,000 waroga ili iweje? Oh, niuze sana. Ukishauza sana si ndio hizo hizo tu 15? Kama Mtume alayhi salatu wassalam anaambiwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk, mimi na wewe tunasalimika wapi hapa? Hakika ushirikina ni kitu ambacho kinabatilisha thawabu za mema uliyoyafanya. Tahadhari kisha tahadhari. Hakika tunaye Mola mmoja wa huwa Allah, ambaye ni muweza juu ya kila kitu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mambo yako hayaendi, mlilie Allah. Maradhi yanakusumbua, mlilie Allah. Shida zimekuzunguka, mlilie Allah. Amma yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Yote haya yanafanywa na nani? Na Allah. Allah anamtatulia matatizo yule aliyozongwa na matatizo ambayo binadamu hawezi kumtatulia. Huyu ndiye Allah. Allah anafanya kitu ambacho wewe hisabu zako zimefika mwisho. Huyu ndiye Allah. Mganga wa kienyeji aliyemuumba ni Allah, anayemruzuku ni Allah, anayempa pumzi ni Allah, atakayemuondoa katika hii dunia ni Allah. Ni kiumbe dhaifu, la haula lahu wala quwwata illa billah. Hawezi kumdhuru yoyote wala kumnufaisha yoyote isipokuwa kwa matakwa ya nani? Ya Allah azza wa jalla.
Turudi katika tauhidi halisi, katika tauhidi safi, ibada zote tumfanyie Allah azza wa jalla. Ar-riddatu bil kufri wa shirk ni katika mambo yanayobatilisha matendo. Jambo la pili, na muda unakimbia, ninayo mambo kama 10 hapa, lakini nitakayojaliwa kuyasema itakuwa ndio bakte. Jambo la pili, at-ta'alli ala Allah, kumwapia Allah azza wa jalla. Sio kuapa kwa jina la Allah, kumwapia Allah. Kuapa kwa jina la Allah ni sahihi, wallahi wabillahi watallah, lakini kumwapia Allah maana yake ni kuapa kwamba Allah azza wa jalla hawezi kumsamehe mtu fulani kwa madhambi aliyoyafanya, kwa makosa aliyoyakosea. Uwe na ghira utakavyokuwa, lakini kusamehe ni kazi ya Allah. Na madamu binadamu yungali hai, awe na madhambi atakavyokuwa, muombe kheri na hidaya, lakini usikate shauri kwamba kwa hili hakuna Mungu wa kukusamehe. Mungu sio wa hivyo. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Kwa hiyo at-ta'alli ala Allah, mara nyingi hili kosa hufanywa na watu wa kheri, wale ambao wana ghira, wana wivu na dini. Wanapomuona mtu makosa yake katika dini amezidi, ule wivu unaweza ukachemka mpaka mtu akaapa, wallahi kwa hili unalolifanya Allah hawezi kukusamehe. Hapana, usifikie kwenye kiapo cha sampuli hiyo, utakuwa umemkosea Allah. Anasimulia Jundub radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadatha anna rajulan qal, aliwahi kusimulia Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kuna mtu aliwahi kusema kumwambia mwenzake, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah hawezi kumsamehe fulani. Huyo fulani alikuwa kila anapoonana naye anampa nasaha, e bana, usifanye hiki usifanye kile, anampa mawaidha. Siku hiyo akamwona bado anaendelea na ile shari, kwa ghira aliyokuwa nayo akasema, wallahi Allah hawezi kukusamehe. Allah azza wa jalla naye akasema baada ya kiapo hichi ambacho si sahihi, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan, ni nani ambaye ananiapia kwamba siwezi kumsamehe fulani? Ni nani mwenye ujasiri huo? Kusamehe ni kazi yangu, na dhambi iwe kubwa itakavyokuwa, hakika msamaha wa Allah ni mkubwa kuliko madhambi yetu. Asiyekuwa Muislam akitubia Allah anamsamehe. Aliyefanya ushirikina mchafu akitubia Allah anamsamehe, madamu ametubia taubatan nasuha, akiwa amezingatia vigezo na masharti ya tauba. Mnakijua kisa cha mtu mmoja ambaye aliwaua watu 99. Kimesimuliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ameua watu 99. Haya ni mauaji ya kimbari, haya mauaji ya halaiki, hata kama kaua mmoja mmoja, lakini kwa idadi hiyo ni mauaji ya umma. Lakini imefika wakati nafsi yake ikamsuta kwamba la, nitaendelea kuwa jambazi mpaka lini? Nitaendelea kuwa muuaji mpaka lini? Akamtafuta mtu ambaye alimdhania kuwa ni mwanachuoni, angalau amuulize, e bana, nimefanya 1 2 3, fahal li min tauba, je, ninayo fursa ya kutubia kwa Allah azza wa jalla? Kwa bakhti akaangukia kwa mtu ambaye alikuwa anadhaniwa ni msomi, kumbe si msomi. Akamjibu kwa hisia, akamwambia, umeua wangapi? 99, 99. Alafu unauliza tu kizembe, naweza nikatubia? 99. Hakuna Mungu akusamehe madhambi makubwa sampuli hiyo. Yule bwana naye akamuua, akakamilisha 100. Kwamba kama siwezi kusamehewa, ya nini sasa niache kuua? Akamuua na huyo shekhe, akawa amekamilisha 100. Lakini baadaye akapata washauri wazuri kwamba hapana, tauba ni mlango ulio wazi na bado haujafungwa. Kuna watu walikuwa na madhambi kuliko wewe, hebu nenda kwa shekhe fulani akupe maelezo ya kina.
Akaenda kwa shekhe ambaye kweli alikuwa ni shekhe, akamuuliza shekhe, niliwahi kuwaua watu 99, nikaelekezwa kwa mtu mmoja ambaye alidhaniwa shekhe, nikamuuliza akasema sina tauba, nikamaliza na yeye ikawa 100. Kwa hiyo na wewe unasemaje? Kama ndo wewe unasemaje? Ukiwa wa pili, hata kama sio shehe, unasemaje? Lazima useme tauba ipo, hata kama haipo. Maana ukisema hamna, leo utakuwa wa 101. Lakini kiukweli mlango wa tauba uko wazi. Yule shekhe akamwambia, waman alladhi yahulu bainaka wa baina tauba, ni nani ambaye ataweka kizuizi baina yako na msamaha wa Allah? Yani Allah anasamehe. Akampa tu masharti ya kufanya tauba. Kwa hiyo huyu bwana aliposema wallahi lan yaghfira Allahu lak, wallahi wewe Allah hawezi kukusamehe. Allah akasema man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulani, ni nani ambaye ananiapia kwamba siwezi kumsamehe fulani aliyekosea? Qad ghafartu li fulan wa ahbattu amalak, huyo uliyesema simsamehe nimemsamehe, na wewe uliyesema hayo maneno nimebatilisha thawabu za matendo yako yote. Hatari jamani. Ukimuona mtu anakosea inauma, lakini anayesamehe ni Allah. Kikubwa mlinganie katika kheri, mnasihi aache mabaya, lakini usimkatie shauri. Huenda leo unamuona muovu, kesho akawa ni mtu mwingine tofauti na huyu wa leo. Watarikhu yuidu nafsaha, na historia inajikariri. Ukirudi katika historia, kuna watu walikuwa wanaonekana sio watu, lakini baadaye Allah kawabadilisha, wamekuwa ni watu wa maana. Mpaka imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anna Allah yadhaku ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar wa kilahuma yadkhulu al-janna. Allah azza wa jalla hucheka kwa kuchekeshwa na watu wawili. Allah anacheka kwa namna inayonasibiana na yeye kwa utukufu wake. Kwa nini? Laisa kamithlihi shay, Allah hafanani na chochote. Anacheka, naam. Anachekaje? Allahu a'lam. Allah anacheka kwa watu wawili, mmoja kamuua mwenzake, alafu wote wakaingia peponi. Hili linatokeaje? Wanakutana katika vita, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mmoja katika Waislamu anauliwa na asiyekuwa Muislamu, na Muislamu akifa vitani amekufa shahidi, na shahidi malipo yake aljanna. Lakini inatokea huyu aliyemuua Muislamu kipindi hicho akiwa yeye si Muislamu, Allah anamuonyesha njia ya haki, anaslimu na yeye anakufa katika tauhid. Wote wanakutana peponi, muuaji na muuliwaji. Kwa hiyo haya yapo. Leo ya mtu sio kesho yake. Kadhalika mtu akiwa na kheri amuombe Allah sana mwisho mwema, isiwe ni sababu ya kuwalamba visogo wengine, kwamba angalia fulani jinsi alivyopinda. Muombe hidayah kwa Allah, muombe taufiki kwa Allah, asa Allah akamuongoza njia ya sawa. Jambo la pili linalobatilisha thawabu za matendo ni at-taalli ala Allah, kumwapia Allah azza wa jalla. Jambo la tatu, na huenda nikahitimisha na hili, mengine nitayasema nitakapopata muda kipindi kingine, rafu sauti fawqa sauti nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuziinua sauti zetu zikawa juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah aliwakataza masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakati huo wakiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wasizipaze sauti zao zikawa juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim.
Bwana Mtume ameshafariki, lakini hili agizo bado linafanya kazi. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala amenukuu katika tafsiri yake kutoka kwa Ibn Arabi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema Ibn al-Arabi, hurmatu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam maitan ka hurmatihi hayyan, heshima ya mtume wakati yuhai ni sawa na heshima yake baada ya kufa. Kama alivyokuwa anaheshimiwa akiwa hai, bado anatakiwa aheshimiwe hata akiwa amekufa. Qala wa kalamuhu al-ma'thuru ba'da mautihi fi ar-rif'a mithlu kalamihi al-masmu'i min lafdhihi, na maneno ya mtume alayhi salatu wassalam kwenye heshima tunayoyasikia yanatakiwa yaheshimiwe kama vile ndiyo anayasema. Yani sasa hivi mtu ukimsikia anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam 1 2 3, wakati anayasema mwenyewe akiwa hai, masahaba walikuwa wanayaheshimu. Lakini hata yakisemwa na mwingine hivi sasa, madamu ni maneno ya mtume, bado yanatakiwa yaheshimiwe. Qala fa idha quri'a kalamuhu wajaba ala kulli hadirin alla yarfa sautahu alayhi, yanaposomwa maneno ya mtume alayhi salatu wassalam, inampasa kila anayeyasikia asiinue sauti yake ikawa juu ya sauti ya yule ambaye anayasoma maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yu'rid anhu, wala siyapuuze, kama kana yalzamuhu dhalika fi majlisihi inda talaffudhihi bihi, kama ambavyo wale waliokuwa na mtume alayhi salatu wassalam wakati huo ilikuwa inawalazimu wanyamaze wakati mtume anasema, nasi inatulazimu tunyamaze wakati maneno ya mtume alayhi salatu wassalam yanasomwa. Na ilikuwa inatokea panapokuwa na zogo, mtume alayhi salatu wassalam akataka kusema, alikuwa anatoa tangazo watu kwanza wanyamaze kwa kuwatumia baadhi ya masahaba. Ilitokea katika Hajjatul Wadaa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitaka kusema na watu, akamwambia Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu, ya Jarir istansiti nnas, ewe Jarir wanyamazishe watu. Jarir akamwambia watu nyamazeni, mtume anataka kusema. Waliponyamaza akamwambia fala tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'din. Tunapoisoma suratul Jumu'ah kuna ile aya inasema wa idha ra'au tijaratan, aya mwisho, wa idha ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qa'ima qul ma 'inda Allah khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Ukiangalia aya hii vizuri, kuna makosa kadhaa yalifanywa na hawa watu waliomkimbia mtume wakati anatoa khutba ya Ijumaa. Taban tutakuja kuona sababu. Paliingia msafara katika mji wa Madina, na inawezekana watu walikuwa na hitajio. Kwa hiyo aliposikia msafara wa biashara unaingia, waliokuwa msikitini wakatoka, na ile hali mtume anatoa khutba. Kwa hiyo wakaacha khutba, ambapo baada yake inakuja swala. Lakini hapa hapajazungumziwa khutba kama khutba, wala hapajazungumziwa swala kama swala. Kazungumziwa nani? Kazungumziwa nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha watarakuka, na wakakuacha wewe mtume, sio wakaacha khutba yako, wewe, sio wakakimbia swala, wakakuacha wewe qaima, umesimama wima. Ni kosa kubwa hili walilolifanya wakati huo, na imekuja kwenye hadithi inayosimuliwa na Jabir mwana wa Abdullah radhiallahu anhuma akielezea hili tukio na tahadhari kubwa iliyotoka kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kule tu kumwacha mtume anasema, wao wakampuza. Kumwacha mtume anasema, wao wakatoka msikitini. Hivi maneno ya mtume ni kuyakimbia? Ni ya kuyakimbia kweli? Hapana, ni ya kusikilizwa. Anasema Jabir ibn Abdullah, Bainama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-jum'a, Mtume alikuwa siku ya Ijumaa anawahutubia watu. Idh qadimat 'irun ila al-Madina, ukaja msafara wa biashara katika mji wa Madina. Fabtadaraha ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaukimbilia msafara huo masahaba wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hatta lam yabqa ma'ahu illa 12 rajulan, illa 12 rajulan, mpaka ilifikia wakati hawajabaki isipokuwa watu 12 tu ndio waliobaki msikitini wanamsikiliza Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, naye ni Allah, lau tataba'tum, lau mngeendelea kutoka, hata la yabqa minkum ahadun, mpaka ikafika wakati mmetoka hajabaki hata mmoja hapa. Lau mngetoka nyote mkaniacha mimi tu, lasala bikumul wadi nara, hili jangwa la mji wa Madina lingetiririsha moto ukaja kuwachoma. Bakhti yenu kuna baadhi walibaki. Ndio ikateremka aya hii, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qa'ima qul ma 'inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala alikuwa anapozisoma hadithi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amara alhadirina bisukut, kwanza anawaamrisha wote waliohudhuria pale wanyamaze. Na mashaallah hapa watu wamenyamaza hata kabla ya kuelekezwa. Allah wajaze kila la khairi. Fala yatahaddathu ahadun, hakuna yoyote anayezungumza, wala yubri qalaman, na hakuna yoyote anayechonga hata kalamu ya penseli, wala yabtasimu ahad, na hakuna anayetabasamu. Watu wametulia wanasikiliza maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kaanna ala ruusihim at-tayr, ni kama vile juu ya vichwa vyao kumetua ndege, hawatingishiki asije huyo ndege akapuruka akaruka. Ni heshima ya kuheshimu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anayekosa heshima hii inachelewa na kuhofiwa matendo yake mazuri yakapoteza ujira mbele ya Allah azza wa jalla. Ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, enyi mlioamini msizipaze sauti zenu zikawa fauka ya sauti ya mtume. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msimdhihirishie kwa kauli kama vile kumwita Muhammad, wengine mpaka mudi. Kajahri ba'dhikum li ba'dhin, kama mnavyodhihirishana kauli nyinyi kwa nyinyi. An tahbata a'malukum, yasije yakabatilika matendo yenu. Wa antum la tash'urun, ile hali nyinyi wenyewe hamna habari. Unapoisikia hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam inasomwa, nyamaza uisikilize, kwani heshima ya maneno ya Mtume iko pale pale tangu yungali hai mpaka ameiaga dunia, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Haya ni mambo matatu ambayo muda umeniruhusu kuyasema katika yale yanayobatilisha thawabu za mema tunayoyafanya. Allah ametutahadharisha ndani ya Qur'an kwa ujumla tuyaepuke yote yanayobatilisha matendo yetu. Akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Enyi mlioamini, mtiini Allah, mtiini mtume wa Allah, wala msibatilishe matendo yenu. Kama nilivyoeleza, nilikuwa na vipengele 10, lakini hivi vitatu tulivyojaaliwa si haba, maana lisilopatikana lote pia si vyema kuliacha lote. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah wajaze kila la khairi. Muda huu mliotumia mkasikiliza qala Allah qala Rasulullah, Allah asiwanyime ujira wa khairi hii mlioifanya siku ya Kiyama. Hakika mmechukua sehemu katika mirathi na mali na hazina Iliyoachwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja nikimalizia, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ameitaja al-Imam al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib, na Sheikh al-Albani amesema ni hasan. Habari hii ni habari nzuri. Siku moja Abu Huraira aliingia katika soko la Madina, akawakuta wafanyabiashara wameshughulika na biashara kama ilivyo kawaida. Akanadi na kupiga mbiu kwa sauti ya juu kwa kusema, ya ahla suq, enyi wafanya biashara. Farafa'u ru'usahum, wakainua vichwa vyao. Akamwambia, waihakum, mmekula khasara. Wafanya biashara wakamuuliza, tumekulaje khasara? Akawaambia, mirathi na mali aliyoiacha Mtume alayhi salatu wassalam hivi sasa inagawanywa na nyinyi mko hapa. Oh, mmeumia. Wafanya biashara ni watu wa fursa. Wakamuuliza Abu Huraira, waina inagawanywa wapi hiyo mali twenzetu sisi? Akaambia hapo fil masjid, msikitini hapo kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fakharaju siraa, watu wakatoka mbio wanaelekea kwenye msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Huraira akabaki sokoni. Muda si muda, dakika 5 6, watu wamegeuza. Wakaambia, ya Abu Huraira, ataina almasjid falam najid fihi shay'an yuqsam. Abu Huraira, tumekwenda mpaka msikitini hamna kitu kinachogawanywa, au tumekosea? Itakuwa sio msikiti ule. Abu Huraira akawauliza, alam tajidu fihi qauman yatluna alquran wa qauman yadhkuruna Allah wa qauman yatadhakaruna alhalala walharam? Mlipoingia msikitini hamjaona baadhi ya watu wanasoma Qur'an, wengine wanamtaja Allah, wengine wanafundishana dini yao katika kuyajua mambo ya halali na mambo ya haram? Wakaambia, la, kama hilo mbona tumeona watu wengi sana wako pale, lakini ilikuwa ni mali ulivyosema, mirathi iliyoachwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Abu Huraira akawaambia, waihakum dhaka mirathu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa lugha nyepesi, wajinga nyinyi, hiyo mlioiona huko ndiyo mali aliyoiacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.